Ya 92. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lako ewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo cha nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa umenifurahisha Bwana. Kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga ayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Wasio haki wakichipua ni kama majani, na wote watendao maovu wakistawi ni kwa kusudi waangamizwe. Bali wewe Bwana u mtukufu hata milele. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea. Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Mpendwa katika Bwana, mambo makubwa manne unajifunza kulingana na Zaburi. Moja, hakuna faida ya kutenda mabaya. Mwisho wa siku, haijalishi mtenda mabaya atafanikiwaje, atapotea na inakuwa ni mwisho wake. Kuna faida kubwa kumtumikia Mungu. Yeye ni mwamba imara kwa wote wamchao. Lakini napenda ukumbuke hili. Anasema wale ambao wamepandwa nyumbani mwa Bwana, wanaokuja kanisani, wanaomwabudu Mungu kwa kicho, wanakuwa kama mtende au mti mwerezi wa Lebanon. Mwerezi ni mti ambao hata ukianguka chini pap, baada ya siku 2 unainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi majaribu gani yatakuja, haijalishi shida gani zitakuja, bado utasimama tena. Sema, Mungu wangu, ninakushukuru siku ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Umenitoa nyumbani, umenilinda Bwana katika wiki yote iliyopita, na leo umeniingiza nyumbani mwako. Ninakushukuru kwa sababu ya ahadi kubwa kwamba Bwana, hata nikiwa mzee nitaendelea kuwa na ubichi. Hivyo Baba, ninaomba kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, e Bwana, majaribu yoyote ambayo yamekuwa kwenye maisha yangu yakawe mepesi kwangu, nikayashinde kwa jina la Yesu. Vita vyovyote ambavyo vimeinuka Baba, vikatenguke leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya uovu, uwe wa kimwili au wa kiroho, vita vyovyote vilivyoinuliwa na wanadamu na wachawi na washirikina na watu waovu, leo maadamu nimekuja nyumbani mwako, ninavitengua katika jina la Yesu. Ninavunja uchawi, ninavunja ushirikina, ninavunja maovu katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote katika ulimwengu wa roho ambao inapambana na mimi, Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru moto juu ya madhabahu hiyo. Achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Baba, ninasimama kwako, ninaomba kupitia ibada hii, aina yoyote ya maradhi, magonjwa, shida, usumbufu, ng'oka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu nimeingia katika ibada hii, vita vyovyote vilivyoinuliwa.
Liwa na mtu yoyote na mamlaka yoyote, ninavisitisha sasa katika jina la Yesu. Walikuja kwa njia moja, wanasambaratika kwa njia saba. Mkono wako Bwana ukaende nami kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, kwa sababu nimekuja kwenye ibada hii, nitakusifu, nitakutukuza, nitacheza mbele zako, nitakuabudu wewe. Siogopi mtu, siogopi kitu. E Roho Mtakatifu, nisaidie leo katika jina la Yesu. Amen.